Victime ya batu yetu balizama mu bateau Merdi, tunaréclamer batupatie mamaiti zetu. Gouvernement haiwezi kuwa natuchezea. Tunafunga barabara hapa kwa Hôpital Général, tunafunga barabara batupatie maiti zetu. Hatuwezi itika gouvernement kuwa natuchezea hivi. Masasi ituue, M23 itumalize, lake itumalize. Hatuwezi itika kwa hii responsabilité, hatuwezi itika juu ya hii responsabilité. Batupatie mamaiti zetu. Kama watatuua na shiba tuue hapa, tunasinya hapa Mugoma.
Karibuni na ujambo ndugu watazamaji, pia wasikilizaji wapendelevu wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Oktoba 9 mwaka huu wa 2024. Katika yale tuliyoandalia kwa muda huu wa mchana ni kwamba kumefanyika maandamano makali mjini Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mnamo saa za asubuhi ya leo, yaani kabla ya adhuhuri. Wanaoandamana ni nani? Ndugu msikilizaji, tega sikio. Wewe mtazamaji, tega sikio, usibanduke. Andamana nasi tangu mwanzo hadi tamati. Endelea kuipenda channel yako hii Kuna Nini News. Naam, wanaoandamana ni nani? Bila shaka wanaoandamana ni familia ya waathirika wa ajali ya mashua MV Merdi iliyopinduka na kuzama Alhamisi ya tarehe Oktoba 3 kwenye ziwa Kivu, mita chache tu kabla ya kutua kwenye bandari ndogo ya Kituku. Ajali hiyo ilipelekea watu wengi kupoteza maisha na ambao idadi kamilifu haijajulikana bado, ila itakumbukwa kuwa ni mamia na mamia ya watu waliokuwemo na ambao waliweza kupoteza maisha na wengi wao kutoweka kwa kuwa maiti zao hazijapatikana.
Si ba victime ya batu yetu balizama mu bateau Merdi, tunaréclamer batupatie mamaiti zetu. Gouvernement haiwezi kuwa natuchezea. Tunafunga barabara hapa kwa Hôpital Général, tunafunga barabara batupatie maiti zetu. Hatuwezi itika gouvernement kuwa natuchezea hivi. Masasi ituue, M23 itumalize, lake itumalize. Hatuwezi itika kwa hii responsabilité, hatuwezi itika juu ya hii responsabilité. Batupatie mamaiti zetu. Kama watatuua na shiba tuue hapa, tunasinya hapa Mugoma. Hapa tunafunga barabara. Hapa tunafunga barabara kabisa, tuko kwa Hôpital Général. Hapa tunafunga barabara. Batupatie mamaiti zetu. Hawezi kuwa natuchezea, eh? Gouvernement ba irresponsable. Maiti haziko zao bazilete. Bana bloquer mamaiti ku morgue, ona ba population ya pati kona chunga mamaiti zao. Ona bazazi ya pata beba lipoteza bandugu yao bako hapa kwa hospitali banakuya kubachunga vraiment. Bana baima. Quelle irresponsabilité mu nchi vraiment.
Kwa nini basi kuandamana wakati serikali ilikuwa ikijiandaa kufanya mazishi ya maiti zinazopatikana kwenye mochwari ya hospitali kuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini huko mjini Goma? Habari ambazo channel yako hii Kuna Nini News inazo ni kuwa jamaa na familia, ndugu na marafiki wa marehemu walikuwa wakidai kupewa miili ya walio wao kwa ajili ya kujihusisha na mazishi yao, swala ambalo hadi sasa lingali bado kwenye mazungumzo mjini Goma, wakitathmini kuhusu jinsi mazishi inavyoweza kufanyika kwenye eneo maalumu itakayojulikana kama makaburi ya waliozama kwenye ajali ya siku ile kwenye ziwa Kivu kupitia ajali ya mashua MV Merdi. Kinachowagawanya wengi kwa maoni kuhusu mazishi ni pale kufikia sasa kuna miili ambayo ingali bado chini ya maji pamoja na mashua yenyewe iliyozama. Wala wapiga mbizi walio wataalamu kutoka mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yamkini hawakufanyikiwa kufika mahali ambapo mashua ipo. Uvumi wasema. Habari zinaendelea kusambaa na kudokeza kwamba kuna lindi ya takriban urefu wa mita 200 mahali ambapo mashua ipo, jambo ambalo si rahisi kupatikana kwepesi. Na lile timu ambalo lilitokea mjini Kinshasa hawakufikia malengo. Kwa muda kama huu, mazungumzo yangali bado yanaendelea huko mjini Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini.
Wakati mjini Minova penye mpaka wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini na Kusini, wakaaji wanaendelea kusubiri kwa hamu miili ya walio wao ili wazikwe kwa heshima, kwa kuwa tayari mahali watazikwa pameandaliwa. Ili kujua mengi zaidi, muda si mrefu tutajiunga moja kwa moja na mwandishi mwenzetu wa habari aliyoko Minova, eneo kuna kuandaliwa tafrija za siku kuhusiana na msiba huo, kwa sababu kuna chifu ambaye ni mwami wa asili aliyetoa eneo lake kwa ajili ya mazishi ya wale wote ambao waliweza kupoteza maisha kupitia ajali hiyo ya MV Merdi. Naomba usiondoke, uwe makini kwa kuwa kabisa mwaminifu kwa channel yako hii. Tutaweza kuwa online panapo majaliwa, endapo hakutatokea changamoto za kiufundi au kuyumba yumba kwa mtandao. Nani kufikia hapo kwa sasa sina cha ziada mchana wa leo, na kuomba usiende mbali na channel yako hii. Hivi punde tu tutajitahidi kuweza kuingia online na mwenzetu mwandishi wa habari aliyoko mahali hapo, ili tuweze kupa kile kinachoendelea na kuona maeneo ambako wameandaa huko Minova kwa ajili ya mazishi ya heshima kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza maisha yao. Ni mimi Mseke Dide na channel yako hii ni Kuna Nini News. Hadi tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote karibu tena kwa muda ujao.